Kutokea Hananja Compassion Foundation leo bwana, tunamtunza mchungaji mstaafu. Miongoni mwa kauli ambazo au maneno ambayo amekuwa yakichanganya watu kidogo, mchungaji mstaafu. Sasa leo yote tunakuja kuyajua katika Mchezakwao. Mchungaji mstaafu, karibu sana mzee wangu bwana.
Naam, naam. Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri, maisha yanaendelea.
Hivi kwa mfano inapotokea kwamba umejisikia kujichanganya na vijana, salamu gani huwa unapenda kuitumia?
Hao wao watakavyoamua kunisalimia. Mara nyingi vijana wanaanza wao kunisalimia, sio mimi. Kwa hiyo nitasikiliza salamu yao watakayosema.
Wanaanza wao.
Wakisema marhaba, naitika.
Mi naanza ya kwangu, shikamoo. Tumemaliza hiyo, si ndio?
Ndio, asante sana.
Basi karibu sana bwana kupitia Mchezakwao.
Nashukuru sana.
Mimi naamini pia ni wakati mzuri kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Naamini kuna madini mengi sana leo tutayapata kutokea kwako. Tuhadithie kidogo kuhusu msingi wa huduma yako na vile ulivyotengeneza mpaka hapa ilipo.
Msingi wa huduma yangu ni kwamba tumeumbwa si kwa ajili yetu wenyewe.
Ndio.
Mungu ametuumba kwa ajili ya wengine. Ndio maana katika sala bora zote duniani ni sala ya Bwana. Yesu hakusema baba yangu uliye mbinguni, alisema baba yetu uliye mbinguni.
Yes.
Sisi tunajiombea wenyewe kila kitu. Ubinafsi umeua viwanda, ubinafsi umeua mashirika, ubinafsi umeua ndoa, ubinafsi umeua kila kitu.
Yes.
Yesu ana sala bora kuliko ya sisi tunatemea maiki mate Bwana. Haleluya. Yeye Yesu ametengeneza sala bora duniani sana, baba yetu uliye mbinguni. Tupo kwa ajili ya wengine. Utupe leo, sisi tunajiombea wenyewe tupate makontena kutoka China ya nguo, tupate magari ya kuokota wenyewe ujue. Tupate maisha mazuri wenyewe. Yesu anasema utupe leo, anabeba na wengine. Usitutie, tunatamani sisi wengine waangamie, tupone sisi. Hata tukisafiri kwenye gari tunafikiria ikipata ajali mimi nitapona.
Kweli.
Tunajiangalia wenyewe. Kwa hiyo kwa nini msingi wa huduma yangu kwamba tumeumbwa kwa ajili ya wengine hapa duniani. Paulo anazungumza vizuri kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye kujipendeza mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo msingi wa huduma yangu ni kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengine. Tupo kwa ajili ya wengine, sipo kwa ajili ya kusaidiwa, nipo kwa ajili ya kusaidia. Sipo kwa ajili ya kupendwa, nipo kwa ajili ya kupenda. Kupendwa ni kuliwa, kupenda ni kula. Kwa hiyo msingi wa huduma yangu nipo kwa ajili ya wengine wanaopita kwenye maisha haya. Nifanye jambo ili nitakapoondoka duniani watu wakumbuke. Na lazima nitoke kwenye jina langu la Hananja, niwe na jina lingine. Siku moja watu wanasema huyu doctor, hata kama sikuenda kupata PhD, nisife kama nyau. Nyau akifa anabaki na jina lake hilo hilo nyau. Lakini anatakiwa alianze jina lingine. Msamaria mwema Hananja, mtunza watoto wadogo Hananja, mwenye kujali matatizo ya watu Hananja, litangulie jina lingine kama vile nilivyotangulia na jina la mchungaji. Duniani ukiondoka umebaki na jina moja, hayo maisha hayaendi. Lazima uwe mtangazaji fulani, unaona?
Fulani. Mchungaji mstaafu Richard Hananja.
Mchungaji mstaafu, alianze jina lingine.
Sio ka historia kanakuwa kafupi.
Ukiondoka na jina lile lile tu, mpiga picha fulani, mhubiri fulani, lazima kuwe na jina.
Fulani.
Jamii ikupe jina kwenye maisha haya, utajulikana umefanya kazi kwa jamii. Hujipachiki mwenyewe jina, unapachikwa na jamii. Ukiondoka hapa duniani, jamii haijakupachika jina, huna tofauti na nyau aliyefariki.
Yaani ulikuwa unazurura zurura tu yani.
Huna tofauti na nyau. Nyau apate jina lingine, akifa anaitwa nyau tu. Hawezi kuitwa mheshimiwa nyau. Akifa hawezi kuitwa mhubiri nyau.
Safi.
Mwimbaji binafsi fulani, hata kama ametoa single, lakini ana jina lingine limetangulia.
Yeah.
Hayo ndiyo maisha. Upo kwa ajili ya wengine, upo kwa ajili ya huduma ya watu wengine, sio peke yako.
Sawa.
Na mimi msingi wa huduma yangu ni hiyo, kuhudumia wengine.
Msingi wa huduma yake ni kuhudumia wengine. Anaitwa mchungaji mstaafu Richard Hananja. Leo kama nilivyokuambia, tumepata nafasi na tumepata bahati nzuri ya kupiga naye story, na hivi ndivyo story zetu mimi naye zilivyoanza. Sogea kwetu kama utakuwa bado unajiunga na mimi, leo tunakupa kile kilicho bora kabisa. Mimi naamini mchungaji, kuna zile mapito ambazo tunapita.
Ndio.
Yes. Kwa mfano sasa hivi nikikwambia kuna kipi kikubwa ambacho unakikumbuka mpaka leo kinabaki katika akili yako ambacho ulikipitia enzi zile wakati unamtafuta kumpata Richard Hananja huyu ambaye leo tuko naye tunazungumza naye.
Kwanza wazazi wangu walipoachana na kufarakana, kitu ambacho sikipendi kwenye maisha. Ndio maana watu wenye ndoa zao watulie. Wakiachana na kufarakana inabaki kovu kwenye maisha. Tunaona vijana wa leo wamechanganyikiwa, wanalelewa na mwanamke upande mmoja, wanawake wana fedha, wanamiliki uchumi. Wakati mwingine uchumi, ukimiliki uchumi una sauti.
Kipindi cha nyuma wanawake walikuwa wamiliki uchumi, wanabaki nyumbani kulea watoto. Leo wote mko university, wote mna PhD, mnamiliki uchumi na yeye ana sauti. Wanasema nazalishwa tu, nitalea mwanangu peke yangu. Hakuna kitu cha hatari kwenye maisha kama hicho. Watoto wanataka kusikia sauti mbili ya baba na mama. Sauti ya mwenye ndevu awepo lazima. Hata kama yuko kwenye pipa la pombe, lakini ana nafasi yake.
Iungurume. Hata kama hana mzigo.
Hata kama hana mane, sauti ya ndevu na ndevu inahitajika sana kwenye maisha. Iungurume kule sauti ya ndevu. Sauti za wanawake tupo mfumo jike inakuwa tabu kweli.
Hazitishi.
Lakini mkifarakana pia huwezi kutunza watoto peke yako. Watoto wanasambaratika sana. Mungu alituumba wawili wawili. Hata nyau hawana ndoa wala hawajavaa shera akiwa kwa wawili wawili. Hata bobi au mbuzi hawana shera wala pete akiwa kwa wawili wawili. Mungu alituumba wawili wawili. Wazazi walipoachana imetengeneza kovu baya sana kwenye maisha, kitu kibaya sana. Wakati mwingine unapokea vijana wa majambazi, unapokea vijana wa madawa ya kulevya, tunawalaumu. Kumbe ile ni hasira ya safari ya maisha. Kwenye uchungu panatengeneza maumivu makubwa kwenye maisha. Wazazi wakifarakana, watoto watapata uchungu baadaye. Lazima mtapata yale matokeo ya mafarakano yenu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, vijana waliniunga wakati nilikuwa nimezaliwa mjini, nimezaliwa Ilala, maisha ya mjini, wazimu wa ujana.
Ile limetokea kule limeanguka kule.
Nikacheza boxing, Simba Boxing Club, nikanywa chuma Mchikichini Bodybuilding, na marehemu Paul Bernardo Taki Chaki na Pawa Semoma, sio kwa Semoma amefariki. Akina Pawa Liston Spoiler Dudu wa gerezani pale. Sio yuko wapi Mohamed Shedrack yule. Akina Pawa nani ya Masambra, kulikuwa na Pawa mmoja kutoka Nigeria tunamuita Masambra, na jamaa mmoja tukamuita Heri Masambra. Sio wako wapi hao? Sasa wale baadaye, baada ya kunyanyua nondo ile nikatoka kwenda South, nikatoka kwenda Kongo, nikachimba dhahabu Chunya, nikachimba Tanzanite Arusha. Kwa hiyo maisha ya ujana yakanitoa kwenye mstari mpaka nikaingia kwa habari ya bunduki miaka ile na vijana wa bunduki. Kwa hiyo kile kitu siwezi kufurahia tena kwenye maisha yangu. Na ukisikia mtu anaitwa Panya Road sio mchezo, ile akili inakuwa imevurugwa.
Umeshika mtutu.
Nasonga mbele, unasonga mbele kweli. Yaani wala akili yao imevurugika kweli, sio mchezo. Kwa kuchoma kisu ni kama anachoma nyau tu. Maisha yanaenda mpaka apate ukombozi wa fikra. Kwa hiyo mambo hayo mawili kwenye maisha yalinipa shida sana, unajua. Kwanza hilo la wazazi kufarakana, la pili maisha ya usela usiokuwa na maana huyu. Usela wa kutaka kuwa tajiri bila kufanya kazi. Unapata upate fedha kutoka kwenye mfuko wa mtu ambaye hujui ana shilingi ngapi. Kwa hiyo amenitoa kwenye mstari, alinitesa sana kwenye maisha mpaka leo. Ndio maana mimi napenda kuishi na vijana hawa, si walaumu. Kwenye ujana kuna wazimu, ulimwengu wa ujana, ulimwengu wa maswali. Niliwaambia kuna maswali 39 ujanani. Sasa huo ni wazimu kwenye maisha ya ujana.
Okay.
Mabadiliko ya mwili zaidi ya bangi, zaidi ya heroin, zaidi ya cocaine, mabadiliko ya mwili. Ukiona umepona, uko studio, unafanya kazi, unakubali hata mshahara mdogo, unakomaa, umepona, Mungu amekuponya. Kinyume chake wewe ni kama mpigania uhuru, uhuru wa kiuchumi, na wewe unataka kuwa na maisha mazuri. Watu wanaishi maisha mazuri, wewe siku zote unaendesha gari, dereva mbele, gari nyuma, mkokoteni. Hakuna gari duniani ambayo dereva anatangulia kama mkokoteni. Kwa hiyo wakati wote unaendesha mkokoteni, unataka Prado.
Sawa. Kwa ulichokizungumza mchungaji, kinanipa picha fulani. Unadhani labda ni sahihi kwa sheria yetu kumhukumu mtu aingie jela kufungwa yule ambaye amenusurika kujiua?
Maisha kuna sheria na taratibu. Kila nchi ina taratibu zake. Wakati mwingine sasa hatugombani na hukumu, tunagombana na sheria inasemaje. Na mtu ili asihukumiwe, anataka kujiua, asihukumiwe kwenda jela, asijiue. Kama hajiui, sheria haisimami kwake. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu.
Sasa aliyenusurika kujiua ni sahihi kuhukumiwa?
Hatuwezi kulaumu sheria ya nchi, ndivyo ilivyowekwa. Kila nchi ina taratibu na sheria zake. Sisi kanisani tutamuombea. Ndio taratibu zetu jue. Atangojea hukumu ya Mungu jehanamu, kama ipo ataikuta au hataikuta, ataelewana na Mungu. Lakini sheria za serikali pia Mungu ameziweka serikali duniani, lazima ziweke utaratibu wake. Unataka kujiua ni kudharau uumbaji wa Mungu. Unataka kujiua ni kuleta taharuki kwa watu. Unataka kujiua ni kufundisha wengine pia kwamba maisha yakimshinda ajiue. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anahukumiwa kwa taratibu za sheria na kanuni na mipango ya nchi husika. Kwa hiyo mimi huko siwezi kusema ni sahihi au sio sahihi. Mwenyewe anataka kujiua ndio atajua. Akimaliza atapata nini.
Darasa liliishia wapi mchungaji?
Mimi bwana nilienda mpaka form 2 Kibaha Education Center, Kibaha Secondary, baadaye nikaacha nikaondoka kwenda South. Wakati ni heri kuwa nyau South Africa kuliko kuwa mtu Tanzania.
Kuliko kwa binadamu Tanzania.
Wakati huo ukivaa jinsi unapata mke bure. Hakuna hata nguo ya kuvaa, hakuna hata sabuni ya kuogea, hamna. Kwa hiyo watu walitamani kuondoka. Lakini nikarudi tena nikasoma Teofilo Kisanji University. Mipango ya Mungu, safari ya Mungu anayejua teku.
Teku.
Nikasoma mimi pale Teofilo Kisanji University Mbeya. Nikarudi tena kusoma tena sekondari, mambo yamevurugika vurugika, lakini baadaye nilienda chuo kikuu. Safari ya maisha anaijua Mungu.
Unadhani kwa kipindi kile ambapo ulipoishia form 2, nini cha faida ulikipata katika maisha yako, labda endapo ungeendelea na shule usingekipata kwa wakati ule?
Shule ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Najua.
Shule ni mbolea ya kipaji. Hata kama una kipaji unahitaji shule. Kwa hiyo ningeendelea na shule ningekwenda mbali sana unajua.
Ndio.
Na ndio maana tunasema usisikize matangazo ya misiba haya, hakuna kazi, hakuna ajira, kazi zipo. Akili yako ndio ubongo, ubongo wako ndio kazi yenyewe. Kwa hiyo watoto wetu tunatamani waendelee kusoma tu. Hakuna kazi, hiyo ni mifumo ya zamani. Hayo ni mawazo ya zamani, lazima ukisoma upate kazi. Lakini leo elimu inakusaidia kufanya jambo lolote ile, hata kama dogo kwenye maisha yako. Hata kulima elimu inakusaidia. Kwa hiyo watu waendelee kusoma. Elimu ni muhimu. Kama una elimu unapata tabu, upana wa ufahamu kwenye maisha unakuwa kidogo.
Hivi kwa sifahamu, tunapovaa shati nyeusi alafu tuna huu mkanda mweupe, huwa maana yake ni?
Sasa maneno yetu hapa yawe maneno yaliyo safi, maneno yetu yawe ndio ndio, sio sio. Kwa hiyo hiki kidude hapa tunakiweka kama alama, kama traffic, zile nguo zake zinamtambulisha. Na sisi nguo zetu tunatambulisha kama sisi watumishi wa Mungu, kama wachungaji, lakini haka maneno yetu yawe ndio ndio, sio sio, kitachotoka kwenye koo hapa. Sio sikilizeni maneno yangu, msifuatishe vitendo vyangu. Hiyo sasa sio kanisa, hiyo night club hiyo. Kanisa maneno yetu yawe ndio ndio, sio sio. Hiki kinatuonyesha kama alama ya sisi maneno yetu meupe yanatakiwa. Ikitokea sasa maneno mabaya, bahati mbaya, lakini msisitizo uwe hivyo. Na hii inaonekana vizuri kwa shati hili jeusi.
Ukivaa white white na white vinamezana, havionekani.
Kila mahali wanakubaliana wavae vazi gani. Leo sasa mashariki na pwani aina mbili, hii nyeusi na blue. Ile blue kabisa, lakini kuna watu wengine sasa kutokusikia anavaa nyeupe, anaamua mwenyewe. Maana huwezi kuvaa shati la kitenge na kola.
Na kuna level unafikia unakuwa unaruhusiwa kuvaa au yeyote tu anaweza akavaa.
Ukishapata daraja la mchungaji, ukiwa mikono kuwa mchungaji. Ukiwa mwinjilisti uvai, kwa sababu mashariki na pwani uvai.
Uvae.
Kuna taratibu zake kwa sababu dini hizi zilizosajiliwa kuna katiba na kuna katiba ni ajira. Biblia ni huduma. Ndio maana mimi mchungaji mstaafu niliacha mwenyewe.
Sawa.
Bado miaka 60, 65 kwa lazima. Nikasema basi ngoja niache. Kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Na sasa hivi watu wanahitaji wachungaji vijana, mimi nasinzia pale wakati mwingine madhabahuni, watu hawakuelewi.
Hebu naomba nitofautishie kwa haraka haraka. Mchungaji, mwinjilisti, nabii na padri.
Hizo ni huduma tano kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Mchungaji na padri ni kama watu wanaofanana unajua. Yaani wao kazi yao ni kulea lile kundi ambalo mwinjilisti amelihubiria, limetubu dhambi na kumwamini Yesu.
Okay.
Mchungaji kazi yake ni kulea. Kwa hiyo kila mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake huyo ni mwinjilisti. Lakini mchungaji ni kama yule kuhani wa zamani katika Agano la Kale kwa Wayahudi. Yeye kazi yake kulea mchungaji.
Na padri.
Nabii na padri wanafanana. Nabii ni hao watu wanaosema kutahadharisha, huduma ya kinabii. Japokuwa ofisi ya nabii sasa hivi mara nyingi ni huduma ya kinabii. Wanatahadharisha watu au wanaona jambo kwa ajili ya watu. Jambo jema ubaya, wanatoa tahadhari hiyo au wanawaambia kuepuka hilo jambo. Mtume ni watu waanzilishi wa kanisa. Mara nyingi mitume hawawi mjini. Wao hawana kanisa kwanza. Ukiona watu wako mjini na magari na viyoyozi na nini, hao sio mitume. Hao wachungaji, ila wanajiita majina ya mtume. Wanaona jina la mchungaji kama vile limechuja, wanatafuta jina lingine. Unajua watu wanatafuta majina sasa hivi kama waganga kienyeji badala ya huduma. Mwingine chuma cha pua, mwingine nondo. Hao majina ya zamani wanacheza boxing ya wanadamu. Yesu hajawahi kujiita hivyo hata siku moja. Wala mitume wala hajawaita walio mjini hawa sio mtume.
Kwa hiyo hawa mitume tunawaona mijini
Kazi yake ni kuanzisha huduma mpya mbele kwa mbele, pori kwa pori, ujue. Anaanzisha huduma mpya, na ndio Mtume Paulo alivyofanya. Hamiliki kanisa na viyoyozi na Prado. Hao wana huduma, hao ni wachungaji ila wana huduma ya kimitume.
wana huduma ya kimitume.
Hao ni manabii ila wana huduma, ni wachungaji ila wana huduma ya kinabii. Maana Yesu hajawahi kujiita yeye nabii mwema.
Okay.
Alisema mimi ndimi mchungaji mwema na baba yangu ndiye mkulima.
Mwema.
Basi hajawahi kusema mimi ndio mtume mwema, mimi ndio nabii mwema, ila sikatai. Wale pia wana huduma ya kinabii. Huduma ya kinabii kwenye Biblia haikataliwi. Kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, lakini sio ofisi ya kinabii. Madhabahu yenye huduma ya kinabii siikatai. Lakini mitume kuwepo mjini, wana ofisi kabisa na viyoyozi na maprado. Hao sio mitume, hao wachungaji.
Kwa nini sasa hivi tunaona kuna mitupiano mingi sana ya maneno kati ya mchungaji na mchungaji au kati ya dhehebu na dhehebu?
Mambo yamebadilika. Kanisa halibaki kama zamani. Kanisa ni kiumbe hai na tunakuwa na kitu kinaitwa modern theology, theolojia ya kisasa.
Mm.
Na wakati mwingine hata dini zilizoanzishwa ya kwanza na ya pili wanabishana. Ndio maisha ya mwanadamu.
Mm.
Mwanadamu ana ubinafsi, kila kitu chake anaona ni bora kuliko kitu kingine. Wote tukinunua jinsi moja dukani, tukivaa, wewe utasema wewe ndio limekupendeza, mimi nimetundika kama kwenye mti.
Mm.
Huyo ndio mwanadamu. Wote mkivaa shati moja, mmenunua duka moja, material moja, huyo ndio mwanadamu.
Mm.
Kitu chake ndio bora kuliko kitu kingine chochote kile, kuliko cha mwingine.
Mm.
Kwa hiyo kinachotutesa ni ule ubinafsi tu, kuona mambo yetu bora kuliko jambo lingine lote. Tunagombania maini ya ng'ombe, hajachinjwa ng'ombe. Tunatoana ngeu sisi watumishi wa Mungu.
Mm.
Mwenye ng'ombe akigaili tumeumizana bure. Mwenye mbingu ni Mungu, akigaili hatuendi unafanyaje? Utabaki hapa hapa tumeumizana.
Mm.
Kwa hiyo ni roho ya ubinafsi tu kwamba kuona la kwangu ndio bora kuliko la mwingine.
Ndio bora.
Kwa hiyo hiyo ndio shida. Na wakati mwingine ufahamu kwamba wote tunafanya kazi moja lakini katika maeneo mbalimbali. Hatuwezi kuwa na studio moja Star TV watu wote Tanzania nzima. Kila mtu ana, Mungu ametugawia kama mkate, mwili ni sehemu, viungo kama ni sehemu ya mwili.
Mm.
Kwa hiyo akiwa dhehebu lile, akiwa dhehebu lile, hamna shida, lakini wote tuna ajenda moja. Ajenda kubwa ya Yesu ilikuwa tubuni na kuamini Injili. Haya mengine ya kula nini, si utapata gari, hivi vitu vya ziada. Hata wasiomwamini Yesu wanapata gari. Lakini ajenda kubwa ya Yesu, tubuni na kuamini Injili basi. Na ndio tunachotakiwa tukiseme hicho.
Basi.
Kwa hiyo haya mengine haya ni kutokuwa na ufahamu. Na Suleiman anaandika vizuri kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, heri mtu yule apataye hekima, heri mtu yule aonaye ufahamu.
Mm.
Daudi anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100 kwamba nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa ufahamu kuliko wakufunzi wako. Timotheo anaandika Paulo kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote, ufahamu. Ndio maana Yesu wale Wayahudi waliomuua hakuwalaumu, aliwaambia Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Watendalo.
Ufahamu ukifungwa mnalaumiana, hamjui mnachokifanya.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji ukombozi wa fikra kuliko maombi. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Hapa tatizo hatuna ufahamu wakati mwingine.
Sawa.
Tunagombania kanisa, tunagombania nini? Kuna mirathi kule. Tunagombania mishumaa, alafu utarithi mishumaa.
Ndio tuambie sasa, waga mnagombania nini?
Tunagombania. Tunagombania ndio binafsi tu na ujinga tu, kutokuwa na ufahamu.
Mm.
Tunafanya kazi ya nani?
Sadaka au?
Sadaka zile wakati mwingine hazipo, njaa tu.
Hazipo tena.
Sio nyingi. Sadaka wakati mpaka utengeneze mchongo, watu wauzie vitu fulani, wafunike na nini, wakukumbatie jasho, ndio unaweza kupata.
Sio nyingi. Kumbe kuna sadaka za mchongo pia.
Kutoa hela ngumu. Kutoa hela ngumu. Mtu hawezi kutoa hela hivi hivi ujue. Kutoa hela bila kujipanga, hela ya mtu ngumu. Kutoa hela kwenye mfuko kama kunyanyua vichwa 25 vya treni. Ndio maana mwanamke akizubaa unaondoka na hela yako ya mboga, unasonga mbele, ataunga vifu, ataunga tembele, mpaka akwambie baba fulani hujaacha hela. Kama vile hujui utakula mwenyewe.
Mm.
Kwani vijana wengi wakioa wanaumia kwenye pochi yao inaisha.
Au sio?
Zamani alikuwa anakunywa soda na andazi analala. Kwa hiyo wakati mwingine sadaka yenyewe haipo ya mapambano.
Mm.
Kwenye hela Mungu mwanajeshi.
Kwa lazima utengeneze mipango.
Kwenye hela Mungu sio mlokole, kwenye hela mwanajeshi. Anasema kwenye Malaki, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye hela mgambo, kizubaa hela hakuna mtu anayetoa. Hata konda kwenye dadala akizubaa umpi nauli yake, unasema asante Yesu umesave.
Eh. Au sio?
Ndio maana konda mkali, umeingia tu anakuita vizuri kule chini, baharia, meneja, mwamba, afsa.
Mm.
Ukikanyaga tu ana hela yake, hata hujakaa vizuri. Maana anajua akizubaa tu umemwacha.
Mm. Sawa bwana.
Kwenye hela sio mchezo.
Mchungaji, katika tafiti zisizo rasmi zinaongoza kwamba miongoni mwa makundi ambayo ni wazito sana kwenda kuhudhuria katika nyumba za ibada ni sisi vijana. Kwa tafiti yako wewe unaamini kwa nini vijana imekuwa ngumu sana au umekuwa wako nyuma sana kwenda kuhudhuria katika nyumba za ibada?
Kwanza mimi niliwaambia mara nyingi kwamba kuna aina tatu au mwanadamu anapita kwenye vipindi vitatu: utoto, utumwa; ujana, maswali; uzee, ugonjwa.
Mm. Mm.
Ukiwa mzee huumwi, viungo vimechoka, utaenda kliniki ngapi? Nyonga imegoma, macho yamegoma. Wewe komaa, wakati mwingine kula lako ende mbinguni. Lakini kuna umri mtoto, ukiwa mtoto mtumwa unapelekwa kokote.
Mm.
Wazazi wa kila panya na wewe unakula. Wazazi wa kila mbwa na wewe unakula. Hapo ni mtumwa. Ukiingia kwenye umri wa ujana, mabadiliko ya mwili, pale unaamua mambo yako juu.
Mm.
Ndio maana kama hujui tabia za umri mnakosana na wazazi.
Yes.
Wazazi wanakuona bado mdogo, wewe tayari umeshakuwa mtu mzima, ila hujapata kazi, umemaliza university, uko nyumbani, unatembea na mke wako kichwani, unatembea na gari yako, unatembea na nyumba yako. Mama anakwambia au baba kafagie banda la kuku. Yeye watoto mnamuona mzee amefeli anafuga kuku, wewe unaota kuwa rubani, yeye anawaza kuwa kufuga kuku.
Mm.
Kwa hiyo katika umri ule wa maswali, vijana wanatakiwa wapate majibu ya maswali yao.
Mm.
Watu wamefanya utafiti, wamesema katika makundi matatu ya watu wenye imani, kundi la kwanza la watoto.
Kundi la pili la vijana, lakini mpaka wapate majibu ya maswali yao. Na kundi la tatu la watu wenye familia, wenye ndoa. Kwa ajili ya migogoro imani yao imepungua ujue. Haiko kama pale zamani. Kwa hiyo vijana kwa nini hawaendi kanisani? Hawapati majibu ya maswali yao. Kwa wachungaji wazee kama sisi.
Kutoka kwa nani? Na mchungaji ni wewe. Kwa nini hamtupi vijana majibu ya maswali yetu?
Sasa mchungaji, wewe ile darasa gumu. Wewe hakuna darasa gumu kama nyumba za ibada. Kwa sababu mwalimu wa form 1 anafundisha wanafunzi wanaofanana na form 1 tu. Mwalimu wa form 2 anafundisha wanafunzi wanaofanana na form 2 tu. Sisi darasa letu gumu. Mwenye PhD na darasa 7 wote wako darasa moja humo ibadani. Ndio maana kanisani hakuna maswali. Tungeruhusu maswali ibada isingeisha. Tungegawa na sadaka. Tunakwambia nenda kwa amani ya Bwana, una amani utaenda, una amani utaipata Jumapili ijayo. Tunakwambia Bwana akae nanyi na sasa akae na roho yako. Hela mbaki nazo nyinyi, Mungu akae na sisi na roho. Kwa hiyo ile darasa gumu, mtoto wa miaka 15 na babu yake na miaka 80.
Kama ni darasa gumu, kwa nini mnaingia kulifanya?
Wote wako mle mle. Ndio theocracy. Ile hakuna democracy. Ile kwa nini tunafanya ni theocracy. Mungu akisema hakuna swali. Ndio maana mbinguni kuna milango ya dhahabu, usiulize kajenga nani. Huo ni utafiti, unatakiwa useme amen. Ndio maana tunawaambia piga makofi, uulizi kwa ajili ya nini? Wewe unapiga tu. Mazito matatu kwa wala hamuulizi kwa ajili ya nini. Ndio theocracy. Ndio maana tunafanya darasa la namna ile. Kwanza vijana hatuwakuti kwa sababu tungeongoza ibada za vijana watupu. Vijana lazima unyoshe vidole waulize maswali. Lakini kanisa hakuna maswali. Hakuna mafundisho ya namna hiyo mwaka mzima hakuna maswali. Mnaondoka tu. Hata mitihani watu wasofanya mitihani wanaandamana. Hata wale wanaofeli wanaandamana. Wanajua watafeli ikiwa wanaandamana. Tunadai haki zetu mitihani.
Kwa hiyo unadhani sasa ni wakati sahihi katika ibada za makanisani sasa kuwe na session labda ya watu kuwa na maswali na majibu?
Tungegawanya hivi sasa. Ibada ya watoto wanasomewa Bible kama story fulani hujui.
Hiyo ipo.
Kwa hadithi. Kule sasa mpiga unako kule wanapiga pambio tu.
Kwa mfano labda katika Ukatoliki kuna ibada za jioni ambazo zinakuwa ni ibada za watoto tupu.
Watoto lakini wasomewe Bible kama story. Sisi baba yetu alikuwa mwalimu, alitusomea zile vitabu vya Fuela Ulela, kina Sindibadi Bahari ya Badibadi, kina kama la zamani Binti Badoula, baba alikuwa mwalimu, ametusomea Dindi mwana wa Dimlati, Alfrela Ulela. Ile tulikuwa tunashika mpaka leo kama story. Bible inatakiwa isomwe kama story. Wayahudi waliwasomea watoto wao kama story, unaona, kama hadithi fulani kupitia Bible. Sio mtu anasimama pale mbele mnapiga pambio tutaenda mbinguni, haleluya. Watoto hawaelewi mbinguni. Hata huko shule hawaelewi, wanapelekwa ni mifumo tu. Kwa hiyo inatakiwa wasomewe kama hadithi fulani. Alafu kuwe na ibada ya vijana. Wenzetu Marekani huko wanazo ibada ya vijana, mchungaji wao anavaa jinzi na t-shirt. Sio anavaa kanzu ile anawatisha mzee anasinzia kama kuku wa mazingaumbwe madhabahuni. Wala hawamuelewi, unaona. Kwa hiyo anatakiwa mchungaji wao amevaa jinzi na t-shirt, wataelewana. Na ibada yao unapigwa muziki kama wameungua na moto. Wanatakiwa wacheze vijana, wajikungute na kukosa kazi, mishahara midogo, wajikungute na wachumba hawaeleweki kule, wajicheze, wapate faraja ya kucheza. Kama wanaenda wakina Sholo Mwamba wanacheza mpaka mashati wanaweka mfuko wa nyuma. Kwa kanisani wanafanya ibada zile utafikiri za mgambo, wamesimama kama mgambo, hawakuelewi vijana. Kwa hiyo inatakiwa ibada ya vijana na mchungaji wao kijana amevaa jeans yake, amepiga t-shirt yake, hawatishi na kola. Hawatishi na bonge la kanzu, unatakiwa wanapaa kwenda mbinguni. Alafu kunatakiwa ibada za wazee kama miaka 50 na umri wa kwetu, kinanda kinapigwa pole pole. Leo ibada zimevurugika. Vijana wanataka shangwe, wazee wanataka pole pole. Hapo ndo magombano. Wazee wana BP, wanapiga muziki, ngoma, drum kwa nguvu, guu, unaua wazee ujue. Wazee hawaji ibadani. Ukifanya ibada kidogo pole pole, vijana wanalala ujue. Wanaona ibada gani za kizembe. Wakienda kwa nini kwa Diamond wanakatika mpaka wanachoka. Kwa hiyo kungekuwa hizo vijana, watoto, vijana na wazee wagawanyike kwenye makundi, tungefika mbali sana na vijana wangeelewa.
Au sio?
Kule vijana waulize maswali ya mabadiliko yao, vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 6, waulize huko na mabadiliko na mihemuko yao ya maisha.
Watapata majibu.
Na wakati mwingine kinawatesa sana mihemuko, na ujue hata ukiomba vipi mihemuko inabaki.
Sasa kwa nini usifanye huduma hiyo? Hauoni utavutia vijana wengi?
Sasa mimi nilikuwa kwenye ajira, Sasa hivi ndo ninafikiria kwanza, naona nimeanzisha Hananja Compassion Foundation, vijana wa dawa za kulevya kwanza nashughulika nao, na watoto wa mitaani na vijana wengine hao ambao wanapita kwenye changamoto za maisha. Wale ni watu wenye akili. Shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Akikuta nyumba ya televisheni ya kitambi achukue, anataka flat screen huyu. Kwa hiyo ukiona mwanadamu anaharibika ana akili zaidi huyu.
Tunapita nayo.
Akili nyingi huondoa maarifa, akili zimebasti. Kwa hiyo tunazirudisha. Kuingia kwenye ngada na ndumu, kuingia kwenye pombe, ile ni akili nyingi. Ile anajaribu maisha, ni maswali, ile ni majibu ya maisha yake, majibu ya maswali. Wala usimlaumu kuingia kule, ni majibu ya maswali ya maisha.
Kwenye ulimwengu wa ujana kuna maswali mengi. Hata wewe hapa ulipo unajiuliza, nikae au niondoke? Hapa nafanya nini? Maisha yangu yatakuwaje? Kwa hiyo katika kipindi kile cha maswali ya maisha ndio vijana wanaingia kwenye misukosuko ya maisha. Wengine wanapiga roba ya mbao, wengine wanapiga nondo, wengine sakangedele, sakangedele wale wanaoshika mapanga. Wanaanzia hapa mpaka Buguruni wanatafuta hela. Unakula panga unanyang'anywa wallet, unakula panga unanyang'anywa simu, wanamkoba, ndio sakangedele hapa. Wengine prison kitu cha kawaida, kulala mchongomani kitu cha kawaida, ni maswali ya maisha, wanatafuta majibu. Bangi ni jibu la maswali ya maisha, sio jawabu.
Kwa hiyo pale ni katika harakati za kutafuta majibu ya maswali yao ambayo wameyakosa katika nyumba za ibada, shule hayapo.
Majibu ya maswali ya maisha. Kanisani hayapo, shuleni wanachapwa tu, huko nyumbani wazee wanakosana, baba anataka aishi, anamuona kama mtoto na mama. Tabia za umri sisi wazazi hatujui. Hapo ameshabadilika tayari, unamtuma kufagia banda la kuku, haimuhusu wewe, umefeli unafuga kuku. Yeye anawaza kuwa pilot, hawazi ndoto za kuku yule.
Ana nyumba yake kichwani, ana gari yake kichwani, ana kila kitu.
Ana nyumba kichwani, ana wife wake kichwani, ana mume wake kichwani. Bahati mbaya anaishi nyumbani kwako. Unataka kumuendesha kama konda wa daladala, hamuelewani, hamuelewani.
Hamwezi kuelewa. Safi bwana. Anaitwa mchungaji mstaafu Richard Hananja. Leo tumemtunza katika Mchezakwao bwana. Tuna story nyingi sana tunapiga mimi na yeye kwa pamoja. Hapo ni mwanzo tu, lakini naamini pia kuna mengi vile vile utayasikia kutokea kwetu. Ndio maana nikakwambia kwamba leo ni darasa kubwa sana ambalo unalipata kutokea hapa. Cha msingi kaa, tukiwezekana hata pia chukua peni na karatasi, andika lile ambalo unaona jema sana kwako. Lile ambalo unaona sio jema kwako tuachie sisi wenyewe, tutaishi nalo. Mimi naitwa Edo Fabian, yeye anaitwa Richard Hananja bwana. Njoo kwetu kwa Instagram, Facebook na Twitter, tupo Aze Mchezakwao Show. Mimi nipo kwangu naitwa Edo Fabian kwa Instagram. Hivi mchungaji, una account ya Instagram?
Hiyo tunapatikana, ndio.
Unayo YouTube channel yako inaitwaje?
Richard Hananja hivi.
Richard Hananja katika YouTube channel yake, pia unaweza kupita kuona kazi zake, lakini YouTube channel yetu tupo pale Mchezakwao Star TV. Nenda ka subscribe kama bado, utapata nafasi ya kuweza kuona kipindi hiki na vingine vyote vilivyopita vya nyuma na vile vijavyo vile vile. Kwa wale wenye simu ndogo aka simu za tochi, hatujasahau namba zipo chini hapo, chukua alafu lete jumbe yako nini kiende kwa mchungaji mstaafu. Lakini kwenye WhatsApp vile tunaweza kusapuana kwa namba hiyo hiyo vile vile. Eti mchungaji, kati ya yule ambaye anaenda kumtongoza mwanamke kanisani na anafanikiwa kumpata na yule ambaye anayemtongoza mwanamke katika nyumba za starehe na anafanikiwa kumpata, yupi ambaye amepata mwanamke bora?
Kuoana kuna sababu. Na kila mtu anapata mke wake mahali anapojua mwenyewe kwenye maisha. Tungesema kila mtu aseme kwenye maisha haya amepata wapi mke wake, ungeshangaa. Wengine kwenye msiba nyewe mnalia, anapata demu hapo hapo. Wala haoni msiba, anaona msichana. Kwenye ajali mnasikitika, mwenzao anaomba namba ya simu hapo hapo. Wote mnasikitika, kila mtu anapata mke wake mahali pake. Mimi mke wangu nimempata, nimeenda kutibiwa nikaona demu. Baada ya kutibiwa yeye daktari mke wangu Dr. Rose. Nikamwambia hebu subiri kidogo, nakuhitaji wewe kabla ya kutibiwa ugonjwa. Yaani kila mtu amepata mke wake mahali pake. Kwa hiyo yule kwenye nyumba ibada watafanana, kwenye nyumba ibada watafanana, ndiko alikompata. Yule kwenye nyumba ya starehe watafanana. Wakati mwingine mnagombana, umempata wapi mkeo, umempata wapi mumeo? Kule ulikompata ndivyo maisha atakavyokuwa ujue. Kwa hiyo wote wanaweza wakawa bora kufuatana na mtu amempata wapi na uhitaji wake. Kwa hiyo wakati mwingine hatuwalaumu wanaopata wake zao kwenye nyumba za starehe, watafanana wenyewe huko wataendelea.
Sawa.
Lakini tunafikiri mara nyingi tunahitaji wanawake ambao wanamcha Mungu au wanaume wanamcha Mungu. Kuna hofu ya namna fulani kidogo. Ni vizuri sana zaidi. Lakini wote hatuwezi kwenda kuchagua wanawake walio kanisani wanapiga step kwenye kwaya. Wakati mwingine mnakoonana, pendo la wazimu linashuka, unampenda mwenzio, mnasonga mbele. Cha msingi ni maisha, mnaishije? Hatuwezi kuchagua wote wanawake wa kanisani humo. Wengine hawaendi, wengine hawaimbi kwaya. Changamoto wote zinaweza kuwapata, inategemea za aina gani, tofauti tofauti. Kwa mfano, shetani hawezi kuacha duniani, hata kama mmeoa kanisani, hata mnajifunika vitambaa vya kanisani, hata mnywe mvinyo yote ya kanisani, shetani hawezi kuacha. Ukiona shetani unaishi maisha mteremko, basi shetani shemeji yako. Kama sio shemeji yako, msukosuko upo. Changamoto zipo, na changamoto tafsiri yake ni matatizo yenye ufumbuzi. Lazima tutafute ufumbuzi. Kwa hiyo nani bora kufuatana na mwenyewe unataka kumpata kutoka wapi. Mnaweza mkaenjoy, mnakatika miziki huko kwenye nyumba za starehe, lakini mnaenjoy maisha yenu, mmeelewana. Lakini cha msingi ni kumcha Mungu. Sio lazima upate mke mpaka kanisani. Wakati mwingine wanaopiga step kule wasichana kanisani hawaoni mume. Watu washawaacha, wamewazoea. Kwa hiyo wanatoka nje wanatafuta mume nje. Sema mbona umeolewa na mtu sio kanisani?
Sawa.
Huko kanisani kwenyewe hawanioni. Kila anavyopiga step, kila akipaka wanja wapi hawaoni. Wanawaona wa nje. Kila mtu anajua atakapopata mke wake.
Kuna ule msemo bwana, olewa umri unaenda, au oa umri unaenda. Unadhani kuna umri sahihi wa kuoa au kuolewa?
Wakati mwingine sawa, kwa sababu unapooa kuolewa unabeba wajibu. Kwa kubeba wajibu lazima pia umri ni muhimu sana. Hatuwezi kuajiri hapa studio mtu wa form 1. Anabeba wajibu. Sio kwamba mwanadamu, tunataka kuona wajibu wake na akili yake imekomaa. Kuoa kuolewa sio jambo dogo, muungano wa ajabu.
Kwa hiyo umri sahihi ni upi?
Sio utafiti ila uzoefu. Uzoefu ni elimu. Mimi kwa uzoefu wangu naona msichana miaka 25 kwenda mbele mpaka miaka 35 aolewe. Na mvulana miaka 28, 27, 28 ni vizuri. Akili yake imekomaa, anawaza mwenziwe. Unaoa msichana wa miaka 22 hajaanza kuwaza hata mume. Atakuwa kama nyau, nyau ana mume akiwa hajui kama ameolewa. Hata mbuzi ana mume akiwa hajui kama ameolewa. Kutunza mume sio mchezo, niliwaambia. Ni zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Mtu ambaye wazazi wake wamemkataa na ana ndevu unamtunza. Sio jambo dogo, akili ikomae na uwe na hamu ya mume. Kwenye maombi yako kanisani awepo mume. Usiolewe kama utamaduni. Kuna miemuko ya aina tatu, sio mwemuko wa mahusiano tu. No, no, no. Mwemuko wa kuoana ni mwemuko wa kutengeneza familia, ni mwemuko wa wajibu. Unabeba wajibu zaidi ya mama. Mama wewe unakuwa mama mbadala msichana, na wewe unakuwa baba mbadala. Umepewa mtoto ndio first born wako, mwenye ndevu, mwenye utashi na maamuzi yake. Lazima ujue nini unafanya na kwa nini unaolewa. Sio kudaka heshima. Wakati mwingine unaweza kukosa heshima, unaweza kuishi. Sio kudaka watoto, hata wasiolewa na watoto. Unakuja kufanya nini? Kumsaidia mwenzio. Na tumfanyie msaidizi wa kufanana naye kwenye Mwanzo 2:18. Unamsaidia mwenzio kwenye maisha, sio uwe msaliti. Yaani uone kila wakati nina wajibu wa kumsaidia. Ndio wajibu wako mkubwa, kumsaidia katika kila eneo, umsaidie. Huwezi kuja kuwa msaliti. Sasa unazo hizo nguvu za kusaidia, unafahamu unachokwenda kusaidia.
Kuna ile inaonekana kwamba sasa hivi yani imekuwa kama ni sheria, yani imekuwa kama ni haki mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye kashafanikiwa kwenye maisha, imekuwa kama ni haki ya mwanamke. Na ikitokea mwanamke kaolewa na mwanaume ambaye bado hajafanikiwa kwenye maisha, inaonekana kama yule mwanamke kamfanyia hisani tu huyu mwanaume. Lakini mwanaume kumuoa mwanamke ambaye bado hajafanikiwa kwenye maisha inaonekana ni jukumu lake. Hii iko sawa?
Ni mitazamo. Wakati mwingine mwanamume akifanikiwa kwenye maisha, kuoa mwanamke ambaye hajafanikiwa ni vizuri. Wakati mwanamume kazi yake kubwa ni kutunza familia, lakini sio kigezo cha kuoana. Kuoana, msukumo wa kwanza ni upendo. Lile pendo linamiminwa la wazimu, huoni, usikii, huambiwi mpaka mnaoana. Alafu mali mnatafuta pamoja. Hatuoi Prado, hatuoi Tanzanite ndio. Haolewi mtu na treni, anaolewa na mtu. Adamu na Eva bustani Eden walikuwa uchi, hata nguo hawana, lakini walioana. Walikuwa na kitu, walikula matunda tu na majani, lakini pendo na mahaba yaliwafanya waishi. Mnaweza kuwa na mali na msiishi. Wako watu wanakimbia magorofa, kuna watu wanakimbia nyumba, kuna watu wanaziacha gari. Kitu cha msingi kwanza, watu hao wanapendana, alafu wakipendana maisha watatafuta pamoja, hatua kwa hatua. Na ni msingi, cha msingi mwanamume apambane, mfanikiwe, lakini hatua kwa hatua, asikupeleke mbio. Maisha ni hatua kwa hatua. Kama mtu anataka kuolewa na mtu mwenye hela, akaolewe na benki. Benki si ndio kuna hela? Sasa unaolewa mimi benki, uniolewe na hela. Tunaoana kwa ajili ya upendo. Ukitaka kuolewa na mtu mwenye hela tu, benki ipo, nenda ikakuoe. Nenda kaolewe na ATM.
Mchungaji, ushawahi kulilia penzi?
Penzi nalilia kwa mke wangu, nalilia penzi mahali wengine wapi. Wakati nataka kuoa ndo nimelilia mahaba kwa mke wangu Dr. Rose. Ndio kulilia penzi huko.
Basi.
Basi kwa watu wengine ya
Wengine katika harakati za ujana.
wakati wa ujana huko sasa hivi tunayasahau, tusiyakumbuke kakae, tuishi leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Hakuna mtu alianza na mwanamke mmoja tu, atakuwa muongo. Lazima kwanza unapapasa papasa tu, unapapasa papasa, huyu hapana, huyu huyu hapana. Sasa ukishamaliza huko, sasa huko inakuwa historia tena. Hatuyakumbuki mambo yaliyopita. Aliyejitokeza umemwoa ndio Mungu amekuletea huyo huyo, huyo ndio unaanza naye. Kama Tanzania inavyoanza na historia ya Mwalimu Nyerere. Kina Mkwawa walikuwepo, kina Kinjeketile walikuwepo, hii tunaanza na Mwalimu.
Yasemekana kwamba mwanaume au kijana anapoanza kwenda kumfuatilia binti, huwaga mahaba yake yanakuwa yapo juu sana kwa yule binti. Lakini akishafanikiwa sasa kumpata, kumweka katika himaya yake, yale mahaba yanaanza kushuka kwa yule binti, yani kwa mwanaume kwenda kwa yule binti. Na kwenda mbali zaidi, yanasemekana kwamba mahaba ya binti sasa wakati huo naye ndio yanapanda kutoka chini kwenda juu. Nini huwa kinatokea hapa kati?
Wakati huo unatafuta, ukitafuta ni lazima, na ile inaruhusiwa, Mungu anaruhusu hali ile, au sivyo hamtaoana.
Mm.
Anaruhusu mahaba makubwa, huoni, usikii, huambiwi. Akishafika nyumbani, sio kwamba mwanamume mahaba yameisha. Anakutana na wajibu tayari, kuna kodi ya nyumba, kuna nini. Huyo mawazo ameleta mtoto wa watu nyumbani, mtoto yule mgeni pale nyumbani, pengine kuna mimba tayari, anafikiria chumba chenyewe kimoja, watoto wanaendelea kuzaliwa.
Mm.
Kwa hiyo mwanamume sasa anakuwa kwenye msongo wa safari ya maisha na mawazo ya kutunza familia na kutunza na kubeba jukumu sasa.
Mawazo hawazi baby baby tena.
Wakati ule ilikuwa kila mtu anaishi kwake, mnakutana huko, mnaonana, kila mtu anakula kwao, hamna shida.
Mm.
Sasa hizi ndo amekuja nyumbani. Hela zako zilikuwa zinabaki nyingi kwenye wallet zinaisha moja moja.
Mm.
Mawazo yanahama kutunza jukumu, watoto. Watoto wanataka kusoma shule nzuri, umepanga chumba kimoja, wengine wanaongezeka wa kike na wa kiume, hela ya kujenga huna, mshahara 150,000, mke yupo tayari anataka kusuka rasta kwa Masai, mambo mengi. Kwa hiyo wakati sasa huwazi mahaba, unawaza maisha yanakuwaje.
Mm.
Sasa wanawake mara nyingi wanataka mahaba yale yale maneno ya kwanza, ulikuwa unamuita blanketi, unamuita bread, unamuita sugar, mwanamke anataka yaendelee yale. Wakati huo sasa unawaza mengine, maisha na upendo, sio mahaba tena. Pale unampenda, kumpenda ni kutunza. Mahaba yale yanaruhusiwa ili umpate, ili usigairi. Mungu anashusha hali ya namna ile. Angeshua yale mahaba yasingekuwepo usingeoa. Mnabusiana hata kwenye gari daladala, mnafikiri watu hawawaoni, kumbe mnapigana busu, kumbe watu wanawaona. Yaani ile mnajiona kama mko dunia yenu, na yangeendelea yale tusingefanya kazi. Mahaba ya uchumba, uchumba mtamu kuliko ndoa.
Mm.
Mnaongea mpaka mnasahau mlianzia wapi. Yangeendelea tusingefanya kazi. Baada ya kuja nyumbani, mwanamke sasa anataka yale yale mambo ya mwanzo. Ndio ugomvi unapoanza mara nyingi.
Anataka yale yaendelee.
Yale yale ya mwanzo ya mahaba yale.
Mm.
Yale yale mapenzi yale sauti zile zile za mahaba. Yale yale kupigiana simu, unamuuliza umekula, umeoga, mtu mzima unajua unamuuliza.
Mm.
Pale mnabembelezana, unaruhusu akukubali wakati mwingine na umemkubali.
Mm.
Mtakapooana sasa, kijana wa kiume anabeba majukumu. Mawazo ni mengi, kuna familia tayari imeongezeka nyumbani. Ulikuwa unalala bila kuoga, leo unalazimishwa uoge. Ulikuwa unalala kwa wasela wenzio huko, urudi, leo unalazimishwa urudi.
Mm.
Ulikuwa unaweza ukanywa ukala soda, unakunywa soda na andazi unalala, leo lazima chakula kipikwe.
Mm.
Kuna mtu anataka kusuka nywele, hela ndio ile ile ujue, mshahara ndio 150,000.
Ndio.
Mambo yote haya yameongezeka.
Mm.
Watunze wazazi nyumbani kwao, misiba, wageni watakuja, chumba nye kimoja.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine sasa unaanza kuwaza maisha. Lakini mwanamke anatamani mahaba yaendelee, ndio chakula cha mwanamke mahaba.
Sure.
Umwite bread, umtoe kama zamani, muende mkale kwenye kahoteli.
Mm.
Sasa hizi ile ile 10,000 sasa hivi unapiga budget. Zamani kwa mnakwenda mnakula chips, kuku, nini, pizza. Sasa hizi unaanza kufikiria mwezi kutoka. Mwanamke anaanza kufikiria labda mahaba yale yamehamishiwa mahali pengine.
Mm.
Ugomvi unaanza. Lakini yeye bado anakuhitaji sana kuliko vitu vingine vyovyote vile. Wanawake wanatuhitaji, wanaingia na maparachichi yao, matiti yao na nywele zao na kila kitu kwetu. Wao wageni pale nyumbani. Sasa wakati mwingine wewe mwenyeji unaanza kuwaza. Yaani kama vile umevamiwa na wageni, chakula kidogo. Nafikiri watakula nini? Utakuwa na furaha, chakula kidogo wageni wamevamia. Ndio maisha yanavyobadilika pale na mtazamo unakuwa namna hiyo. Ndio shida inaanza.
Sawa.
Lakini mwanamke anakubembeleza bado hajafuata hivi vyakula unavyowaza wewe.
Mm.
Hajafuata, yuko tayari hata kulala chini. Lakini mnaelewana. Mahaba ni bora sana kuliko mali kwa mwanamke. Anaweza kukimbia gorofa akaenda kwa mtu katika kajumba kadogo anayempenda, anambembeleza, anamtia moyo, anayemhakikishia hapa kwamba ni nyumbani kwako, hapa umefika, mimi ndio mumeo, mimi ndio mlinzi, nimepewa kifua kipana nikulinde, wewe umepewa nyonga ya kuniburudisha mimi. Maisha yanaendelea namna hiyo. Yeye ana nyonga pana, mimi kifua kipana.
Ah, Mchungaji Richard, vitu hivyo
Kila mtu amepewa chake. Mimi kifua kipana kwa ajili ya ulinzi, nyonga kwa ajili ya faraja.
bwana we.
Nyonga pana kwa ajili ya faraja.
Bwana we, hatari.
Kwa hiyo yeye anachohitaji faraja. Kifua cha mwanamume, mwanamke analala ujue. Hata aliye vipi ukimkumbatia analala huku analia, bahati yako naambia tumemaliza. Kifua cha kulala mwanamke.
Unadhani mafunzo gani ya msingi kwa sasa hivi vijana wanayokosa katika malezi tunayopitia?
Wanakosa mafunzo hasa tabia za umri kwenye yale mabadiliko hatua kwa hatua.
Mm.
Wakati mwingine vijana wanapotea, wanasema wanapotea hawana maadili. Hatujui tabia zao za umri.
Mm.
Hatuzungumzi kila badiliko la tabia za umri. Lakini pia mambo ya imani huwa hayatoki. Iwe imani yoyote ile, mtoto akipandikizwa Ile hali haitoki, atayumba hapa katikati, lakini atarudi kwenye mstari. Kwa hiyo mambo ya imani, iwe ya imani yote ya kidini, yapandikizwe hiyo kwanza, lakini pia wazazi wazungumze naye tabia zake za umri, mabadiliko yake, kuna changamoto gani. Wazazi wanaona aibu kuzungumza, wanaona kama matusi. Ukizungumza hivi wanakuona mchungaji amekula bando, ukizungumza wazi amekula bando la gongo, amekula bando la bange, haieleweki, wanaona kama aibu, lakini uhalisia unabaki pale pale kwamba hawa wanabadilika, mambo mengi yanatokea kwenye maisha, nahitaji kukaa nao, tuzungumze nao. Lakini leo mtu anaonekana makini ni baba mkali anayefoka tu, mwalimu makini anayechapachapa ovyo, kiongozi makini anaofokea wafanyakazi. Ndio leo sisi mfumo wetu unaonekana. Mtu yoyote makini akisimama anayefoka ndio mtu makini. Hakuna mazungumzo, hakuna urafiki. Maana yuko baba baba, yuko baba rafiki huyu, yuko mama mama, yuko mama rafiki, yuko mwalimu mwalimu, kuna mwalimu rafiki, kuna mchungaji mchungaji, kuna mchungaji rafiki. Vijana waseme wazi, na hamu ya mambo fulani, najisikia hamu ya mambo fulani bila kuficha, wazi. Ndio uhalisia, ndio uumbaji. Leo ukizungumza unaonekana huna maana, lakini vitabu vya Biblia vimeandika mambo ya ni mambo ya Walawi, matusi matupu kule. Wimbo ulio bora Suleiman anazungumza matiti mpaka mapaja, wala walalamiki. Wewe ukitaka kusema na vijana wazi wanakulaumu juu. Hana tafsida, hana nini. Tafsida iko wapi katika masimu yao wanaona kila kitu. Mimi nilikataa smartphone. Siku niliyokubali kutumia smartphone karibu ningelia. Huko wanaeleza wazi, muongezee Mungu wangu, watoto wetu wamekwisha huko. Sisi huko tunanyamaza huko, simu zinawaambia kila kitu wazi. Kwa hiyo wanapata elimu kutoka kwenye simu, wakati mwingine sio kutoka kwetu sisi wazazi. Hicho ndio ambacho tumepoteza, mambo ya imani. Lakini la pili, hii kuzungumza nao kwenye mabadiliko. Mimi watoto wangu walipoingia kwenye mabadiliko, naenda nao, nazungumza nao, na wazungumza juu ya mihemuko yao, unajisikiaje? Wananieleza 1, 2, 3, unashindaje? Wenzetu mnashindaje? Mimi naenda na wife wangu, wanaona pale nyumbani mnaenda kuoga na wife wako, yeye hana wife, ana miaka 26, wote mko pale. Wewe unaingia na mama, unaingia na baba, yeye yuko pale pale miaka 26, yuko baba anasoma chuo kikuu. Na mwili wakati mwingine unahitaji maisha hayo. Sasa unafanyaje? Mpaka umwambie kuwa na bunduki sio upiga risasi kila mtu, subiri. Kuwa na mkuki uchomi kila mtu, subiri. Ndio maana ukihitaji simu nzuri unasubiri. Wewe ukienda ovyo ovyo ukiiba unauawa. Subiri hatua kwa hatua. Mungu aliumba ulimwengu kwa mujibu wa Biblia siku 6, angeweza kuumba siku moja. Ametuonyesha mambo hatua kwa hatua. Kwa hiyo vijana wanakosa mazungumzo, na wakati mwingine mifumo yetu ya leo hatujui, dunia imebadilika. Zamani mambo ya kimila, mzazi akisema amemaliza. Vijana wa leo wamesoma, wanauliza maswali. Na sio ukisema wewe ndio umemaliza. No, wanakataa, wanauliza swali. Siku hizi hata makanisani ndio maana hawaendi, wanataka waulize maswali. Kule hakuna maswali, tunamwambia wewe nenda tu, umeelewa hujaelewa utaelewa Jumapili ijayo, nenda. Kwa hiyo wanasema tunaendaje mahali ambapo hatuulizi hata swali? Mifumo imebaki ile ile, kumbe dunia imebadilika sana. Wanapata taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Hapo ndio tumefeli huyu.
Mchungaji, namna gani unaweza kuipandisha thamani ya mpenzi wako au mke wako?
Kwa kumtunza tu. Wakati mwingine matunza aina mbili. Kutunza kuna aina mbili, kwa maneno na matendo. Unapandisha hasa maneno. Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Mstari wa kwanza anasema jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mstari wa 4 anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Wewe thamani ya mtu inashushwa na maneno. Ndio maana watu wanaenda mahakamani kudai fidia. Ameambiwa neno baya, lakini yuko vile vile ni mwanadamu, lakini kwa ajili ya neno baya linashusha thamani yake. Kwa hiyo mke anatunzwa kwa maneno na matendo, thamani yake inapanda. Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka wa 12. Mithali 31 10 12 anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo humwamini siku, humtendea mema siku zote wala si mabaya, na hatakosa kupata mapato. Anaandika tena kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 15, Suleiman Mithali 3:15 anaandika kima chake kama kima cha marijani. Anaandika Ayubu sura ya 28 mstari wa 13, Ayubu anaandika mwanadamu hajui thamani yake. Thamani ya mtu inashuka kwa maneno. Wakati mwingine unaweza kupandishwa viwango kwa maneno. Kwa maneno tu unapandishwa. Kwa maneno tu. Mimi hapa nimezungumza mara nyingi, watu wananifahamu kwa maneno. Studio hizi zimepandisha viwango kwa maneno. Mimi sina kiwanda cha kutengeneza nondo wala kutengeneza tofali. Kiwanda changu Tanzania viwanda, kiwanda changu mdomo. Kwa maneno tu. Mkingoa meno yangu yanang'oka, umeniua. Kwa maneno naweza kupandisha viwango. Mtu akapandishwa mpaka ukashangaa kwa maneno.
Kwa hiyo wakati mwingine maneno, ulimi safi ni mti wa uzima, Mithali sura ya 15 mstari wa 4, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mtu mwenye maneno sana mabaya unamshusha viwango, unamshusha thamani, hata umpende vipi. Kwa hiyo tunapandisha wake zetu au tunampandisha mwanamke kwa maneno, viwango na thamani yake. Na ndio maana huwezi kuoa mke bila kumpandisha viwango. Msichana unafuta wasichana wote, unamuona bonge la demu, bonge la janamke, angalia guu lake, hata kama ana mguu mwembamba kama mkono, wewe unampandisha viwango.
Mm.
Bonge la mguu, bonge la jicho, hata kama ana makengeza unaona macho mazuri, unampandisha viwango. Pandisha viwango mke wako kwa maneno. Unamshusha viwango pia kwa maneno. Maneno yanatengeneza viwango sana. Hata uwe na simu imefutika namba zote na umepiga rubber band, lakini mtu akikwambia itupe, unapandisha viwango.
Mm.
Hii haipotezi chaji, hii original unaipandisha viwango.
Hii namsikia mtu vizuri tukiongea
Hii tunaongea vizuri. Yaani yale maneno yanapandisha viwango. Huoni namba zimefutika, huoni imepigwa imefungwa kamba, kama imepata ajali. Na ikilia kama gari inarudi nyuma, tie tie, lakini unaipandisha viwango kwa maneno.
Mm.
Kwa maneno tunapandishana viwango. Kwa maneno tumeshushana viwango sana.
Na sio. Sawa. Zamani tulikuwa tunaona mtu anazaa sana watoto wengi, mtu anaweza akazaa watoto 10, 12, 15 mpaka 20. Lakini sasa hivi unakuta mtu anazaa watoto wake wawili, mmoja, kazaa watatu, anakuambia mimi nimemaliza. Na wengi wakitumia sababu ya kutokana na kupanda kwa gharama za maisha. Ipi unaona ilikuwa bora kwako kati ya zama ile tunazaa wengi au zama hii tunazaa wachache?
Kila zama lina mambo yake.
Mm.
Kwa nyakati zile ilikuwa nafaa kuzaa wengi, kwanza idadi ya watu ilikuwa wachache. Na Mungu anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Ile wakati huo sisi ndio tulikuwa tunajaza nchi. Sasa hizi nchi ishajaa tayari.
Nilikuwa mnaijaza kweli.
Na wakati huo kulikuwa elimu, hakuna elimu ya uzazi wa mpango.
Mm.
Sasa hivi kuna elimu pia, watu wameelimika, lakini kuna mambo pia ya gharama ya maisha, shule, gharama ya maisha, wazazi hawako nyumbani pia wengi, baba na mama wanaondoka asubuhi, kupata usigeli tabu, kuna vitu vingi vinachangia.
Mm.
Kwa hiyo kuna kila zama zina faida yake.
Okay.
Wakati ule wa kuzaa watoto wengi, kwanza wanaume wengi walikuwa wanakimbia nini? Kwa sababu ukizaa watoto wawili, baadaye mwanamke watoto wake hawapo, anakurudia wewe first born.
Mm.
Ndio maana wazee walikuwa wanawazalisha wanawake watoto 13, 14. Mama na atageuka kama mtoto, anasema ngoja baba yenu akirudi nitawasemea, nitashtaki baba yenu.
Sijaelewa hapo kwamba ukizaa
Ukizaa watoto wawili leo, wanaondoka kwenda chuo kikuu na mwanamke ameingia miaka 40, anakuona wewe ndio mwanawe.
mm. Mm. Mm.
Anataka kuelekeza sasa, mmebaki wenyewe na bado mna nguvu. Ndio maana wazee anazalisha watoto 12, 13.
Mm.
Mama na watoto wanaingia kwenye kundi moja, wote wanakuwa watoto.
Mm.
Kwa hiyo mama anasubiri baba arudi awashtaki wenziwe, watoto wenziwe.
Yes.
Leo watoto wawili wameenda chuo kikuu hawapo nyumbani.
Mm.
Akikuangalia na kuona wewe umezeeka, unasinzia, ukitembea kama unacheza step. Ndio sasa anakuambia maneno yote wewe, anakufanya kama mwanawe. Kwa hiyo wanaume walikuwa wanakimbia hiyo. Lakini pia wakati wanazaa watoto wengi bado wale watu walihitajika, nchi ilihitaji watu.
Mm.
Hata kauli mbiu za Nyerere anasema ili tuendelee tunahitaji nini? Watu, siasa safi.
Watu.
Kwa hiyo pia walikuwa wanabeba jukumu la kauli ya nchi. Lakini leo baadaye maisha yamebadilika, hata nchi yenyewe matamko ya nchi yanasema tuzae kwa mpango, kwa sababu pia ya majukumu ya maisha. Maisha, kutunza watoto, shule. Zamani mtu anafaulu, hakuna kufaulu. Nimeona shule tangu 1910 nimefaulisha kwa mara ya kwanza darasa la kwenda form 1 1978.
Mm. Mm.
Tangu 1910 ilikuwa ni kufuta ujinga, na wale wote waliofaulu wamekufa wote, hawapo, ilikuwa kama laana.
Mm. Mm.
Mimi wameniachia tangu waliofaulu 1978 kutoka 1910.
Waliofaulu wote wamekufa. Mm.
Tena hii pwani haijawahi kufaulisha watu, wanasoma kufuta ujinga tu, darasa 7 nendeni, darasa 7 nendeni.
Imekuja kupolisha 1978 toka 1910, miaka 68 haijawahi kufaulisha.
Saa hizi tangu 1910 shule ipo, haijawahi kufaulisha, imefaulisha 1978.
Waliofaulu wote wamekufa.
Wamefariki wote waliofaulu. Ilikuwa kama nuksi fulani. Lakini leo unakuta wanafunzi wanafaulu, maelimu inatakiwa, gharama za maisha zimepanda, watoto walelewe vizuri.
Eh. Mm.
Zamani ukimaliza unapewa shamba unalima hapo. Leo mashamba yenyewe yako wapi?
Oh yeah.
Unahitaji maisha, unahitaji kazi, na lakini pia sera na mikakati na matamko ya nchi, watu wazae kwa mpango, tusiongezeke sana. Ili tuendelee, tunahitaji mambo manne. Hii ya watu tayari inatosha. Watu wengi imekuja hapa ngoma ya corona, kwa watu bado wengi tupo.
Mm.
Tunadunda tu, watu wamepungua tupo. Inakuja ukimwi wenyewe unadunda, unatuacha, tuko wengi. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanazaliwa wachache kwa sababu ya mipango na nyakati na majira, na maisha yalivyo.
Sawa.
Sasa Tusiseme kule ilikuwaje, tuishi maisha tulionayo. Wewe ukikuta bahari ya moto, ogelea kwenye bahari ya moto. Usikumbuke huko ambako ukuwepo. Useme zamani mkate shilingi 2 ulikuwepo. Hizi kwenye mkate 500, pambana ule mkate.
Sawa. Unadhani ni kosa gani baya zaidi ambalo vijana tunalifanya katika ujana wetu?
Wakati mwingine unaweza kusema sio vijana hakuna makosa. Wakati vijana ni wageni duniani, wanahitaji kuelekezwa. Wale wanaoelekeza wakati mwingine wenye matatizo. Shuleni unakuta mwalimu anakataa kijana mtukutu. Sasa unapata wapi krimu? Adamu na Eva washarika wawili, mchungaji Mungu, dhambi iliingia. Na wale hawajazaliwa Mwananyamala wala Muhimbili, wamefinyangwa na mwenyewe Mungu. Mapungufu ndio kawaida ya mwanadamu. Lakini unakuta nyumbani wazazi wakali, hakuna urafiki, ni makelele, ni kijana analaumiwa tu. Kwa hiyo tunawaangalia vijana wanakosea kitu, angalie na kiwanda kinachotengeneza hao vijana. Wako wachache, hata wakitengenezwa vizuri vipi wanakosea. Hao wachache hatuwezi kusema kwamba ndio wote wanakosea. Lakini ule mtiririko wa safari ya maisha, hawajaandaliwa vijana maisha, wanazaliwa wanakuwa kama kuku wa kienyeji, wanapekua wenyewe, ni kufuatana na sera kandamizi na mifumo kandamizi. Yaani kijana ndio maana wakati wanaharibikiwa, wanakuwa na msongo, tunawalaumu. Lakini kusema ukweli, haya sisi tunawapokea hiki bidhaa, sisi kiwanda, kuanzia mashuleni walimu wanafukuza tu vijana, huyu mtukutu pale. Aliyeshindwa sio yule kijana, aliyeshindwa mwalimu. Mwalimu umesoma psychology, unashindwaje na kijana hana bunduki, hana kisu, unashindwaje kumtengeneza? Unamfukuza, unataka mtu bora atoke wapi? Wazazi maisha yao pale nyumbani yanatengeneza vijana kuharibikiwa wengi tu. Wenyewe wanatukanana hadharani, wanapigana wazazi, vijana wanaona. Hawa vijana wanazaliwa wakiwa wazuri, tunawaharibu wenyewe hujui.
Kweli.
Wachache wanaoharibikiwa kwa wenyewe kwa tabia zao za ndani za asili. Hata ufanyeje hataharibikiwa, hao ni wachache. Lakini asilimia kubwa sisi tunawaharibu. Anamaliza shule hakuna kazi, anafanyaje huyu? Anataka mke, anataka nyumba, anataka maisha, kazi hakuna. Hatujatengeneza mifumo ya kazi. Sasa wataishije hawa? Na maisha wanayahitaji, mwana mwili kila kitu anahitaji, hana kazi. Kwa hiyo mtu akimletea jambo dogo tu akwenda kupora anakubali. Tena huku anasema Mungu nisaidie mara moja tu hii na mimi niwe na maisha mazuri. Wakati mwingine wanapita maisha bora kabisa, wengine wana maisha mazuri, wao wako hoi. Unatangaza tangazo la kazi, unahitaji vijana 1000, wanakuja 30,000. Hiyo ndio picha inaonyesha kwamba hapa ni hatari kweli. Tunatengeneza kitu cha hatari hawa. Wanahitaji kufanya kazi. Unamwona mtu anauza nguo barabarani, usimdharau, anahitaji kufanya kazi. Haujatengenezwa mfumo, atafanyaje? Anauza viatu, anazunguka, anahitaji kazi. Unaona? Hawa ni nguvu kazi, hawa ni rasilimali. Kwa hiyo tunawalaumu vijana, ni sisi kwenye nyumba za ibada hakuna mfumo, wataendeleaje? Wataimba kwaya Januari mpaka Desemba, hata akiondoka hatujui kama ameondoka. Huko nyumbani hakuna maisha hayajaandaliwa. Wakati mwingine sisi sio uhakika, kitu tunasema wenzetu Wahindi wanaandaa, akisoma anafanya kazi pale nyumbani kwa wazazi, vitu tayari vipo vimeandaliwa.
Sawa. Sawa.
Sasa mimi babangu amepekua kama kuku wa kienyeji, alafu babu kama kuku wa kienyeji, na mimi nakuja kama kuku wa kienyeji, maisha yatakuwepo kweli?
Hivi ndoto yako bilionea imefanikiwa kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Ile inasonga mbele, inasogea. Mimi naitwa kila mahali saizi bilionea tayari ujue. Mimi hata nikilala kitandani naishi. Na mimi sisemi bilionea kama natamba, lazima ujitabirie mema kwenye maisha.
Kwa hiyo bado unajitabiria.
Najitabiria mema, lakini mambo yanaelekea vizuri. Na hiyo ni Biblia kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na tabu yako, wewe maskini utajiri. Yesu analiambia kanisa la Efeso, maana neno Efeso tamanio. Kanisa la Efeso lilikuwa na roho tatu, kanisa lenye shughuli nyingi. Kwa hiyo mimi najitabiria hiyo kwamba bado naendelea kujitabiria kuwa bilionea, wala sikati tamaa mpaka filimbi ya mwisho itakapolia. Nikiingia kwenye mninga afu watu wakaniambia nchi nzuri ya metameta, akiwa wenyewe hawataki kwenda. Wananiambia mimi ndio na metameta. Twendeni wote na kumetameta huko. Wenyewe mbona hamwendi kuna kumetameta? Mnaniimbia mimi. Kwa hiyo mpaka nitakapoingia niimbie wimbo huo. Hapo ndio nasema mwisho wa kutangaza bilioni. Na wakati mwingine sio najitabiria mimi, natabiria wajukuu zangu. Wawe mabilionea, kina Ethan wawe mabilionea, na watabiria wajukuu zangu kwamba watakuwa mabilionea siku moja.
Hivi mchungaji, kwa mfano upo kanisani kwako unaongoza ibada, umefika wakati wa sadaka, kuna mtu akaja kutoa sadaka.
Ndio.
Sadaka yake anayokuja kutoa ni pesa ambayo kaipata kutokana na kushinda kwenye kamari. Dini zinakataza kamari. Ile pesa utaipokea?
Sadaka zetu tunaiombea, vyote ni vya Mungu. Kule kwenye kamari vimeenda tu bahati mbaya. Kasome Malaki sura ya 2 mstari wa 8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu.
Maana yake imetoka kule imerudishwa kwa mahali halisi ujue. Sasa ikirudishwa mahali halisi unaikataa.
Lakini ni pesa haramu.
Tunaiombea, tunaitakasa. Unatakasa haiwe haramu. Si ndio maana yale maombi. Wewe wakati wa corona mikono ilikuwa na corona. Ulisikia hela ina corona? Watu walipokea hela ya mkono wenye corona. Kusema hiyo hela ina corona ipiga hivi aka. Ulisikia kitakasa kwenye corona? Kwenye hela. Hela ilikuwa safi. Corona yote imepita. Mnashindwa kupeana mikono, mnasalimiana kama mnacheza nini karate. Lakini hela unapokea wala usemi ina corona, ngoja niipulizie. Kwa hiyo sisi hela tunatakasa kwa maombi. Imetoka wapi kule ilikotoka, hata kama ya ukahaba kule imetoka sio sehemu sahihi, narudi kwenye kapu sehemu sahihi. Ndio maana si watu tunaimbia na wimbo. Salamu Yesu Bwanangu inaimbiwa na wimbo. Ushaona hela inaimbiwa wimbo? Kule kanisani.
Kwamba pale ndio inatakaswa.
Pale ndio inatakaswa, inaagwa. Nakujia analeta vyote ulivyonipa, maana yake unaagana kutoka kwenye hela ya ukahaba, ya kamari, ya kasino inaagwa. Inaletwa hela kwenye madhabahu. Kule haikwenda sehemu sahihi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye hela Mungu mjeshi.
Swali gani ambalo huwa hupendi kuulizwa lakini watu wengi wanapenda kukuuliza?
Swali la madawa kulevya wanasema wewe unauza unga. Wakati mwingine wananiita anauza unga, wakati mwingine sieleweki, mchungaji huyu anahubiri kama comedy. Kwani kanisani kuna ugomvi? Tunagombania nini kanisani? Maisha ni furaha. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Suleimani alikuwa profesa wa kuoa. Akasema furaha ya moyo huchangamsha uso. Anasema kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo wenye furaha ni dawa njema. Anasema kwenye Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Anasema kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 2, ingieni malangoni mwake kwa kufurahi. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi watu wake, watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo wanataka injili, ila maisha ya Watanzania wengi wamezoea kufokewa kila eneo. Kanisani kwa unafokewa utakwenda motoni. Unalana, nalana wapi?
Pokea, pokea, pokea.
Mimi nimekuja na sadaka yangu tena nalana. Kula basi sadaka yako kama mimi nalana. Mimi nikupe hela, nimekuja mwenyewe sadaka ya muda, sadaka ya hela, afu una nini nasema nalana. Nalana wapi? Nalana ningepata hela. Mbona hela yangu uione kama ina laana? Hela unapokea Mimi mwenyewe ndo nina laana, naenda jehanamu.
Ila mimi nina laana.
Mngeniambia wewe una laana na hela yako toka nayo hapa, sihitaji hela mwenye laana. Lakini hela unapokea, mimi mwenyewe ndo mwenye laana. Sasa watu wanapenda mahubiri kama hayo ya kuwatisha. Kwa Yesu ni furaha. Maisha haya ya furaha. Sasa watu wakiona nahubiri nazungumza namna hii, yale maisha halisia kabisa ya chini, wanasema huyu bwana anahubiri komedi hii. Yesu Biblia imesema injili itahubiriwa kwa njia yoyote. Watu hawa wasomi Bible kwa fitina au kwa kweli, injili lazima ihubiriwe tu. Wanamuziki hao walikuwa waimbaji wa nyimbo za injili, wanawalani, wameacha huko wanakimbilia kanisani. Mnataka wakimbilie wapi sasa? Wakienda huko kwenye nini kufungua vilabu vya pombe mnawalani. Yaani kuna watu kazi yao ni kupeleka taarifa mbaya. Mimi sihubiri kutisha watu. Kwenda kwa Yesu watu ni furaha. Na tangazo la Yesu sifa ya kwanza uwe na dhambi. Njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ningekuwa tangazo la kazi, sifa ya kwanza CV yako uwe na dhambi.
Mchungaji Richard, asante sana kwa time yako mzee wangu.
Naam. Amina, amina.
Mimi nashukuru sana, nimepata kila kilicho bora na naamini pia hata alituangalia wakati huu atakuwa ameenjoy na amejifunza vingi sana kwa kile ambacho amekisikia.
Amen.
Hii ilikuwa ni Mchezakwao Straight Out kwetu, Miedo Fabian, ilikuwa na mchungaji Richard Hananja. Hii ni Mchezakwao ya Star TV. Leo tumemaliza, next week tena nani unataka uje umuone akalie kiti? Njoo kwetu, nipe comment kwa Instagram, Facebook na Twitter za Mchezakwao Show. Tupo kwa YouTube channel yetu Mchezakwao Star TV. Njoo kwangu Instagram, mimi naitwa Ero Fabian. Njoo pia kwa Facebook, njoo kwa Twitter vile vile. Next week tena, leo tumemaliza, bye bye. Freddy Siki kapiga picha, Rebecca amehalili picha. Tumemaliza.